Ya kwamba wasichana ambao pale nyuma walikuwa wamebaki nyuma kidogo, sasa wasichana wa Kenya waliofanya mtihani ya form 4 ni wengi kuliko wavulana. Sio mzuri sana. Inamaanisha sasa pia tuko na mtihani ya kushughulikia boy child, kwa sababu hawa vijana wetu tunataka tuangalie wasipotee, wasiingie kwa mambo ya madawa, wasiingie kwa mambo ambayo yanarudisha maisha yao nyuma. Na ya tatu na ya muhimu, ile masomo ya sayansi ambayo pia ilikuwa imekwama kidogo, tumeona sasa there is an improvement in all the STEM subjects including sciences, which is a positive development in our education system. Mimi nataka niwaambie wazazi, hata tukitoa mtihani leo, ya kwamba ile taratibu ya CBC, zile changamoto ambazo zilikuwa kule ndani na muliniuliza wakati wa uchaguzi tuzitatue, hiyo changamoto yote sasa tumekabiliana nayo. Watoto wetu wote wa grade 9 ambao tu walikuwa wanangojea kwenda grade 9 for the first time, all our kids have reported in school. Na mimi nataka niwahakikishie wazazi, watoto wetu wote wako darasani, hakuna mtoto ako nje ya darasa ya grade 9 vile tulielezana pamoja na nyinyi. Mimi nataka nishukuru Wizara ya Elimu, wamefanya sehemu yao. Nataka nishukuru MPs kupitia CDF, wamefanya sehemu yao. Tumejenga madarasa 13,000 mpya in the last one year. Imebaki madarasa chache karibu 3,000 ambayo itakamilika mwisho wa mwezi huu. Lakini hata tukingojea kukamilisha hizo madarasa, tumefanya mpango maalum kama serikali kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wako na mahali ya kusoma, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya CBC, malengo ya mfumo ya elimu ya watoto wetu, tuhakikishe ya kwamba our education responds to the needs and the requirements of the market and of the transformation of our country. Kwa hivyo, I want to assure all parents that the challenges that existed in CBC, the challenges that existed before, we are tackling them step by step. We have hired 76,000 teachers to close the gap on the student-teacher ratio. We have constructed an extra 13,000 classrooms to make sure that the transition to grade 8 proceeds. And I want to assure every parent that all our kids are in class. No student will be locked out of class, and our exams are being released today, showing a lot of improvement in STEM subjects, in cultural education, and in overall performance of our learners, because they are already responding to the interventions that we have made as a government of ensuring that there is learning material, there are teachers in school, and we are providing the rest of the infrastructure to make sure all our children get education and we leave no child behind. Kwa hivyo tunataka tutembee pamoja namna hiyo. Nataka niwashukuru wale wote na niwaulize wazazi, hata wakati tunaweka pesa nyingi kama serikali, tumeweka zaidi ya bilioni 650 kusomesha hawa watoto wetu kutoka shule ya chekechea kule chini mpaka university. Hiyo pesa yote tunataka itumike kuelimisha wetu hawa, kujenga msingi bora ya watoto wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niulize wazazi, niulize viongozi wa dini, niulize stakeholders wale wengine wote, tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wetu, baraka tuliopatiwa na Mwenyezi Mungu ya watoto wa Kenya, Wasipotee, tuwasomeshe, wapate elimu, tuwaweke katika hali ambayo wako na nidhamu, wako na character mzuri, and we must have an all of society approach, making sure that the government contributes its part, religious organizations contribute their part, and parents must be at the center, making sure that not only are our children in class, but we also mentor them so that we can build good character, so that we can make sure that they do not get into bad character with people who want to make our children the citizens that will not be good for our nation. It is our responsibility, parents, religious organizations, the government of Kenya, all leaders, for us to mind about the children of Kenya, to mentor them, take time, teach them, make them moral upright. Let us make sure our children do not get into drugs and do not get waylaid by immoral character, so that our society can be upright, can move together and avoid instances of femicide and all the other things that plague our society. Kwa hivyo tushirikiane namna hiyo, na nimefurahi sana kufika hapa Liter kwa siku ya leo. Nyinyi kama wazazi tushirikiane. Mimi nataka niwahakikishie usalama ambayo sasa imekita mizizi katika sehemu hii. Tutahakikisha ya kwamba ile maneno ilifanyika pale nyuma haitafanyika tena hapa. Na kwa mapenzi ya Mungu sisi tutashirikiana na hawa viongozi wote, na nyinyi wananchi mkuwe mbele na nyuma, kulia na kushoto, kuhakikisha kwamba kazi hiyo inasonga mbele. Hapa niko na waziri wa afya. Hawa watoto wetu, huyu mama ambaye anaitwa Debra amekuja hapa kwa sababu tunataka wewe mzazi, kila mmoja wetu, kwa sababu ya mambo ya afya, tunataka kila Mkenya asajiliwe, ndio tujue watu wa kijiji fulani ni wangapi, ndio tujue tutalete dawa kiasi gani kwa dispensary yao ya kijiji yao, ndio tujue equipment gani italetwa kwa hiyo kijiji, ndio tujue disease prevalence iko ya aina gani, ndio tupange mambo ya madawa na matibabu. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto, wewe mzazi, ukishajisajili, hakikisha unasajili mtoto wako, yule ambaye anakuja primary school, yule ambaye anaenda secondary school, yule ambaye anaenda ECD, make sure as a parent, kwa sababu tumebadilisha mfumo. Pale nyuma ni wanafunzi wa secondary school peke yao walikuwa na bima ya afya ya serikali. Sasa tumesema sio wanafunzi wa secondary school peke yao, hata watoto wa ECD, watoto wa primary school, kila mtoto wa Kenya awe katika mpango ya kuhakikisha kwamba mambo yao ya matibabu tumeyashughulikia kupitia universal health coverage. Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo. Mimi naamini ya kwamba watu wa hapa, mimi nimefurahi sana kwa sababu hii Elgeyo Marakwet County sasa ni county namba 3 Kenya mzima kwa wale watu wamejisajili. Mimi nawasihi muendelee hivyo hivyo, ndivyo tutakabiliana na mambo ya matibabu. Tuache kuuza mashamba, tuache kuuza ng'ombe, tuache kuuza mali, tuwe na bima ambayo itasaidia kukabiliana na changamoto ya matibabu na kugharamia malipo ya hospitali kwa wananchi wa sehemu hii na wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Watu wa hapa Elgeyo Marakwet tumeelewana? Kila mtu amejisajili? Ngumi sauti ngongo ngu gatomo. Wale watu wamejisajili nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala. Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Haya, wale watu bado, hebu nione. Wale watu bado. Na msiogope. Mnangoja nani nyinyi?
Ogeni ng'o? Ogeni Jeiso? So kila mtu ajisajili na tukubaliane, MCAs wetu tusaidiane na wao, wale wengine wote tusaidiane na wao, na tupeleke mambo yetu ya Kenya mbele. Mwisho, kwa mambo ya usalama, nimeambia Waziri Murkomen na watu wake wote wa internal security, wale watu ambao hawajarudi makwao, wachache waliobaki, watafutiwe usaidizi, mabati, mbao, nini, warudi kwao. Ile mashule chache ambayo imebaki, kila shule ifunguliwe, na nimesema juzi dia walimu 100 zaidi wa kusaidiana, tuhakikishe ya kwamba tunaziba zile pengo ya walimu waliohama kutoka sehemu hii. Kwa hivyo asanteni sana, nimefurahi sana kufika hapa. Bado nitaenda kufungua TTI kule, bado tuko na title deed. Bishop huyu alituambia on Sunday ati mahali shida inatokea ni kama mtu hajui mpaka yake iko wapi, na inakosanisha mandugu na marafiki. Kwa hivyo tumefanya title deed, tumeleta hapa title deeds 15,000, kila mtu apimiwe kwake. Pia kuna sehemu ya gazettement ambayo tumegazette ndio tuweze kufanya adjudication zile sehemu zimebaki, tuhakikisha kwamba tuko na mpango na taratibu ya sawasawa kuhakikisha kwamba kila mtu anaonyeshwa mahali pake, ndio tuwache uhasama na watu wa kugombana, tuweze kuishi kama ndugu na dada. Nawashukuru viongozi wote wa kutoka Baringo, wa kutoka Elgeyo Marakwet, wa kutoka kule West Pokot kwa ushirikiano wao na umoja wao ya kukubaliana kama viongozi ya kwamba hakuna faida inayoletwa na wale wanaiba ng'ombe, wanaturudisha nyuma na wanatuletea ujinga. Tumekubaliana jameni? Hagekas unaotake? Bas. Watoto watakuja shuleni ama watoto watabaki nyumbani? Au yo? Eh? Osune? Yaani kumaanisha kesho? Haya, mwalimu wewe ujipange, wanafunzi watakuwa hapa kesho, wale waliokuwa wamebaki nyumbani. Hapa tuko na viongozi wengi, lakini tutaenda kuongea huko. Tu ya kuleta chakula. Huyu mama mwingine anaitwa Mary Muthoni, yeye ndiye mtu ya kuandikisha watu kwa SHA na kulipa watu wa CHPs. Iko CHPs hapa? Eh, wako. Huyo ni Waziri Deborah Mulongo, yeye ndio waziri wa.